Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Upishi wetu wa leo ni bajia za muhogo. Kama mnavyoona muhogo wangu hapa nishausafisha, nishautoa huu mzizi wa katikati, uko safi. Hapa nina tembe nne za kitunguu thomu. Hapa nina pilipili mbili ambazo haziwashi sana, na pia kama huli pilipili ama upendi si lazima, ama pia waweza kuweka pilipili ya unga. Alafu nina kitunguu kimoja hapa kikubwa. Nimeweka kikubwa kwa sababu kitunguu kina ladha nzuri kwenye bajia. Tukianza upishi wetu, kwanza, hatua ya kwanza nitagreti muhogo wangu. Nitagreti muhogo kwa upande huu ambao na hizi tundu nyembamba nyembamba, sio huku, hapana, sitaki utoke mnene mnene, nataka utoke mwembamba. Kwa hivyo nitagreti na hizi tundu ndogo ndogo upande huu. Bismillah. Vifaa vangu tayari hivi hapa. Muhogo tayari huu kama mnavyoona, mwembamba sana, na kitunguu maji pia nimekichera, na pilipili hizi hapa nishazikatakata, na kitunguu saumu hichi hapa. Hatua itakayofuata, nitatia vifaa vangu vote, mahitaji yangu yote nitatia hapa kwenye bakuli. Mahitaji kitunguu na pilipili, kitunguu saumu, kila kitu nitachanganya pamoja. Alafu hatua nyingine nitaweka chumvi, chumvi kiasi. Naona huu mwiko ukoroge vizuri, acha nichanganye na mkono.
Baby.
Mchanganyiko wetu tayari huu hapa kwa bajia kama mnavyoona. Hatua nyingine inayofuata, nitatengeza raundi zangu ndogo ndogo, balls ndogo ndogo kama hivi.
ili bajia zipate kuiva ndani kama hivi. Viduara vyetu ndo hivi hapa tayari, bado kukaanga sasa. Sasa mafuta yetu ndo haya ya kukaangia bajia. Sitaki yapate moto sana kwa sababu bajia zitakosa kuiva ndani. Nataka yapate moto kidogo tu ili bajia ziive vizuri mpaka ndani. Acha nijaribu. Tayari. Bismillah rahmani rahim. Nazigeuza kihivi ili pande zote zipate kuiva sawa sawa, sababu ukigeuza moja moja nyingine zitaungua, nyingine bado itakuwa ni nyeupe. Kwa hivyo mpaka uzigeuze kihivi kwa pamoja.
Bajia zetu tayari zimeshaiva, sitaki ziwe nyekundu sana, napenda rangi hii mimi. Haya waungwana, bajia zetu ndo hizi tayari, rangi yake nzuri, ziko crispy, zimeiva vizuri mpaka ndani. Asanteni sana kwa kuangalia upishi huu. Insha Allah, Mwenyezi Mungu akitujalia, mpaka siku nyingine tena. Shukran, shukran, shukran sana. Nawashukuru, kwaherini.